Kinyago, mambo vipi?
Shwari, mambo ni aje?
Kwema eh?
Aisee, shwari.
Bwana, siku nyingine tena Jumapili tulivu kabisa tarehe 2 mwezi wa 6 eh? Siku zinaenda.
Siku zinaenda.
Tumeona kwamba watani wako kombe ambalo wewe umeshindwa kulifikia, wenzako wanapambana leo finali. Niambie kwanza siku ya leo kwako unaionaje?
Siku njema sana kama hivi tumekuja kwenye upepo mkali sana kabisa kama huko, yani beach, tuko beach, tuko ufukweni huko. Hapa Tabata Kimanga, Mawenzi, kuna sehemu moja huko bondeni kuna beach. Tuna kwanza tunakodisha watu wenye shughuli zao wakaribie huko. Happy birthday, sijui wenye nini, mazaga mazaga yao. Kuko poa sana. Shughuli ya leo bwana, leo kuna kibarua kizito kule Zanzibar. Yote kwa yote, Zanzibar leo kuna waka moto. Zanzibar kuna waka moto. Kuna timu mbili ambazo zinacheza baina ya Yanga na Azam. Kombe hilo mimi sipo, nishatolewa mapema sana. Niliaga mapema sana kutokana na timu yangu ilikuwa haiko vizuri. Tulitolewa mapema sana, tulifurushwa. Kwa hiyo safari hii ndo wamepambana pambana kupambana hadi leo mtani yuko na Azam wanacheza pale. Mechi itakuwa ngumu sana. Mechi itakuwa ngumu sana. Mechi itakuwa ngumu sana. Wa mashabiki na waasi tu mashabiki wenzangu au mashabiki wa Yanga wasiende na matokeo. Wasiende na matokeo, kwa kweli game itakuwa ngumu sana. Nadhani michuano hii ni michuano ya bwana nani? Bwana Sopu. Sopu anatupia sana kwenye michuano hii. Anatupia sana Sopu. Ashaipiga hata hat-trick. Kwa hiyo mimi leo naona moja kwa moja Feisal, Fei Toto na bwana Sopu wataenda kuinunua hii mechi, itakuwa ya kwao. Yanga kama Yanga wana kikosi kizuri, lakini Azam pia wana kikosi kizuri zaidi. Mimi naweza kusema Azam ana kikosi kizuri zaidi. Sema kuna baadhi ya mambo madogo madogo tu ambayo Azam wao wanakosa. Lakini Azam wana kikosi kizuri na naamini kabisa kama mshabiki wa Simba, japo sio mshabiki wa Yanga wala Azam, ni mshabiki wa Simba, lakini kutokana na game hii, kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, napenda mpira, nina maombi makubwa sana kwa Azam, naombea Azam ashinde, kwa sababu Azam akishinda kidogo nitaenjoy sana. Yanga akishinda Yanga nitakuwa na changamoto kubwa sana kutokana umeona afya yangu nilikuwa nayo sasa hizi imezidi kuchoka. Mimi kipindi Simba tunafanya vizuri ile misimu minne mfululizo nilikuwa na afya nzuri, nilikuwa mnene, nilikuwa kama Juma Mgunda, nilikuwa kibonge kabisa. Lakini takriban misimu mitatu hii ambayo tumeburuzwa na mtani wetu nimezidi kupungua baina ya toka kilo, nadhani kipindi kile ile misimu minne ya nyuma nilikuwa na wastani wa kilo 88. Nilikuwa nagonga 90 hadi 88 humo. Lakini toka tumepoteza misimu mitatu hii, mimi mshabiki wa Simba lialia sana. Yaani sina burudani yoyote zaidi, sinywi pombe, sipendi, yani sina starehe yoyote, sina sivuti sigara, yani starehe yote ambayo inajulikana ajabu ajabu. Mimi sina, mimi starehe yangu kubwa sana ni mpira. Kwa hiyo nimepoteza uzito mwingi sana toka wastani wa 80 kitu hadi saizi na 32 na kilo 32 hadi saizi. Kwa hiyo unaona jinsi gani mahaba ya Simba yamenitesa, yamefanya nikonde. Hadi saizi nimekonda na kilo 32, lakini naamini kabisa leo namwombea dua nyingi Azam ashinde. Azam akishinda nadhani kwenye 32 nitasogea walau hadi 60 na kitu au 70. Lakini kama Azam atapoteza pia leo atanifanya nizidi kunyong'onyea, nadhani nikashuka hadi kwenye wastani wa 17 15 uzito.
Wewe matokeo ya watu wengine inakuwaje na kukondesha? Yaani kwa sababu sio wewe unaicheza, Azam ashinde, Azam afungwe, wewe unakonda unanenepa. Kwa nini?
Mtani ananiumiza sana. Yaani mtani ananifanya mimi nishindwe kuishi. Yaani nishindwe Yanga anasababisha mimi nikose afya nzuri kutokana na wao kutugaragaza takriban misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo mimi nakonda kutokana na wao walivyofanya vizuri. Sisi kipindi tumo kwenye form, mimi nilikuwa na afya njema kabisa. Yaani kila kitu ambacho nilikuwa na plan kufanya kilikuwa kinaenda. Lakini sasa hizi vitu vingi vinagoma. Kipato tu hakikai sawa. Nikiangalia huku upande wa pili ndugu yangu kaniacha pointi nyingi, mara akachukua tena ubingwa, mara kaniacha magoli mengi, wakati sio falsafa yangu. Mimi nilikuwa namuongoza mtani kwenye kila kitu, yeye alikuwa ananifuata. Lakini takriban misimu mitatu mfululizo mimi kwangu ni changamoto. Kwa hiyo kinachonikondesha zaidi, Yanga sio timu yangu, Azam sio timu yangu, lakini mimi ninachoombea dua nyingi Azam ashinde ili kusudi Yanga msimu huu walau achukue, aambulie na hilo kombe kubwa la ubingwa tu la ligi ya ubingwa wa Tanzania bara. Lakini ubingwa wa Tanzania. Lakini akisema achukue tena hicho kikombe kingine, Ndo anazidi kuniumiza zaidi kwa sababu anazidi kujitutumua, anazidi kutamba zaidi, anazidi kutamba sana mitandaoni. Mitandao yote atazidi kuinunua, itazidi kuwa yake. Kwa hiyo mimi naona Azam akijiamini, Azam, timu ya Azam ni bora sana. Yaani Azam wao wafike hatua wajiamini. Wakijiamini Azam wanaweza. Mimi naamini leo Azam watacheza mpira mkubwa. Nawaombea dua wajiamini, kama utaipata clip yangu hii. Kinyago Tabata, mimi naombea dua Azam. Wajiamini, wajiamini kupambana na Yanga. Wana uwezo mkubwa sana wa kufunga Yanga kutokana na wachezaji wao, wana kipa mzuri, wana washambuliaji safi, wakina Faisal wanafanya kazi kubwa, wakina Sopu ndo game zao hizo, kina Sopu kumkanda huyu bwana Mdaka Mishale anajiita Mdaka Mishale, sijui anadaka mbu, sijui anadaka nini. Leo Azam wana uwezo wa kufanya vizuri kabisa. Yanga watashangaa, wataanza kupoteana. Walioenda kwa shida shida ya kuungaunga nauli kule wataanza kuhangaika kesho warudi mapema sana, kwa sababu game inachezwa leo saa 2 usiku. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki wa Yanga watakufa mapema, yani timu ya Yanga itakufa goli 3 mathalan. Naamini Yanga atafunga goli 3 kutokana na kikosi cha Yanga Azam ninavyokikubali. Feitoto tuheshimishe sisi wana Simba kwanza. Sisi tunakupa maua yako Mtanzania mwenzetu Feisal Feitoto. Msimu huu ni msimu bora sana kwako, hadi unaongoza kwa magoli 19, si haba. Magoli 19 ni mengi sana kwa mchezaji kama Feisal Feitoto. Kwa hiyo tunapokupa maua yako na wewe tupokee kwa mahaba. Jiamini, jiamini sana Feitoto, unaweza, una kitu. Tunakuombea dua sana sisi wana Simba wote kwa ujumla. Utuheshimishe leo, mkande ndugu yako ambaye alikuonyeshea hakukuheshimisha, sababu umetoka huko wewe kwenye Yanga. Yanga haikukuheshimisha japo umewafanyia mengi sana, wameshindwa kukushukuru. Kwa hiyo leo waonyeshe kama wewe bado uko bora. Walisema ukitoka Yanga ukienda Azam utapotea, lakini kule hadi saizi Azam kule una magoli hayo mengi kabisa, yani ambayo top wao wenyewe wanashangaa. Kwa hiyo leo waonyeshe kabisa kama wewe uko vizuri na bado uko fit. Kwa hiyo wakande, ikiwezekana hata goli moja au mbili, na bwana Sopu naye ingia kambani vya kutosha. Yanga leo wapoteane. Lengo langu mimi wachukue kombe hili moja ambao wamelipata, ila pia walikose kabisa. Mimi kesho Azam mkichukua kombe kesho Jumatatu, nitaacha shughuli zangu zote. Kesho siku ya Jumatatu nitakuja pale kuwapokea. Nadhani nitakuja kwa usafiri wa daladala. Na hakikisha na wasubiri mje niwapokee kwa mahaba, niwasindikize hadi kule kwenu mwisho wa nchi kule Chamazi kule. Baada hapo narudi naendelea na shughuli zangu. Nitakuwa mmeniheshimisha, mmenifanya ninenepe, nivimbe. Nitaongezeka uzito endapo leo mtachukua hilo kombe. Naamini kabisa mkijiamini Azam mnaweza. Ila kama mtasuasua, mtamwachia Yanga aendelee kuwasumbua, mtazidi kutuumiza na sisi mashabiki wa Simba. Sisi tunahitaji tuwaongeze, kwa sababu nyinyi mmeshatupiga gap, mmetuzidi magoli hadi mmekuwa top 2, mmechukua nafasi ya pili pale kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sasa hizi mnaenda ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tunaombea dua na kikombe cha leo mchukue, kusudi mjiaminishe hata mnapoenda ligi ya mabingwa mjue kabisa kwamba hatujaja kwa kubahatisha. Tumechukua kikombe fulani pale, tumeshachukua pale Azam kikombe cha CRDB tumechukua, na tumekuja ligi ya mabingwa kibabe. Kwa hiyo na sisi tutazidi kuombea dua ligi ya mabingwa mfike mbali, tofauti na msimu mingi ambao waga mnaishia hapa katikati. Azam waga mnatolewa mapema kabisa kwenye mtoano, mnatolewa mapema kabisa. Tunaombea dua mnafanya vizuri, lakini mkishafika huko nje mnafanya vibaya. Kwa hiyo mimi naombea leo mchukue kikombe hicho na safari yenu ya ligi ya mabingwa iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo wachezaji mnao Azam na kama mkijiamini mnaweza na mnaweza kufanya mambo makubwa kabisa kwenye nchi yetu, mkasogea zaidi ya hapa. Naombea dua sana mimi Kinyago Tabata.